Ujerumani inalalama kuongezeka kwa harakati za kijasusi zinazofanywa na Urusi na China katika nchi hiyo. Na hii ni kwa mujibu wa shirika la ujasusi wa ndani la Ujerumani ambalo limeonya kuwa operesheni za kijasusi za Urusi pamoja na Uchina zinatarajiwa kuongezeka nchini humo pamoja na vuguvugu la mrengo mkali wa kulia linalotumia upinzani dhidi ya msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Hata hivyo, baadhi ya raia nchini humo ambao wanapinga serikali yao kupeleka silaha pamoja na fedha huko nchini Ukraine, serikali ya nchi hiyo ikadhani kuwa ni kutokana na harakati za kijasusi ambazo zinafanywa na Urusi pamoja na Uchina katika nchi hiyo. Kwa upande wa majasusi wa Urusi wanaelezwa kwamba hufanya jitihada za kuhakikisha kwamba Ujerumani haipeleki silaha huko nchini Ukraine, lakini pia kwa upande wa China wanadhani kwamba majasusi wa nchi hiyo ya Uchina wapo huko nchini Ujerumani kwa ajili ya kukagua na kufuatilia masuala ya kiviwanda. Ofisi ya Shirikisho la Ulinzi wa Katiba ya Ujerumani BFV pamoja na shirika la ujasusi wa ndani la nchi hiyo zimesema kuwa shughuli za kijasusi za Urusi na habari za upotoshaji vimeongezeka mno mwaka 2022 nchini Ujerumani, na wanakadiria kuwa hali hiyo itaendelea pia mwaka huu wa 2023. Katika ripoti mpya iliyochapishwa siku ya Jumanne, BFV imesema Urusi imekuwa ikionyesha nia ya kuzidisha kampeni za upotoshaji. Kwa upande wa China pia inatajwa kuwa mmoja wa wahusika wakuu, na katika operesheni za kijasusi nchini Ujerumani, China imekuwa ikifanya taratibu zake za kukagua viwanda na kupata taarifa nyeti kuhusu viwanda huko Ujerumani. Ripoti hiyo pia imebaini kuwa katika siku zijazo kunaweza kukatarajiwa operesheni zaidi na za siri za kijasusi pamoja na mashambulizi ya kimtandao kutoka kwa Urusi, na kuongezeka kuwa mashambulizi hayo ya kimtandao mara nyingi kulenga kupata taarifa, lakini pia yanaweza kuwa ya hujuma au kutumikia madhumuni husika kwa aina fulani ya ushawishi. Waziri wa mambo ya ndani wa Ujerumani Nancy Faeser ameandika katika dibaji ya ripoti hiyo kuwa vita vya Urusi dhidi ya Ukraine vinamaanisha pia mabadiliko katika sera za usalama wa ndani, hasa wakati huu wa vita ambapo uongozi wa ikulu ya Urusi ya Kremlin unategemea mno ripoti zake za kijasusi. Rais wa BFV Thomas Haldenwang ameongeza kuwa ripoti ya BFV kwa mara nyingine tena inaangazia hatari kwa usalama wa ndani wa Ujerumani kutokana na vitendo vya ujasusi, harakati za mtandaoni na majaribio ya idara za kijasusi za kigeni. Ujerumani inalalama kuongezeka kwa harakati za kijasusi zinazofanywa na Urusi na China katika nchi hiyo. Na hii ni kwa mujibu wa shirika la ujasusi wa ndani la Ujerumani ambalo limeonya kuwa operesheni za kijasusi za Urusi pamoja na Uchina zinatarajiwa kuongezeka nchini humo pamoja na vuguvugu la mrengo mkali wa kulia linalotumia upinzani dhidi ya msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Hata hivyo, baadhi ya raia nchini humo ambao wanapinga serikali yao kupeleka silaha pamoja na fedha huko nchini Ukraine, serikali ya nchi hiyo ikadhani kuwa ni kutokana na harakati za kijasusi ambazo zinafanywa na Urusi pamoja na Uchina katika nchi hiyo. Kwa upande wa majasusi wa Urusi wanaelezwa kwamba hufanya jitihada za kuhakikisha kwamba Ujerumani haipeleki silaha huko nchini Ukraine, lakini pia kwa upande wa China wanadhani kwamba majasusi wa nchi hiyo ya Uchina wapo huko nchini Ujerumani kwa ajili ya kukagua na kufuatilia masuala ya kiviwanda. Ofisi ya Shirikisho la Ulinzi wa Katiba ya Ujerumani BFV pamoja na shirika la ujasusi wa ndani la nchi hiyo zimesema kuwa shughuli za kijasusi za Urusi na habari za upotoshaji vimeongezeka mno mwaka 2022 nchini Ujerumani, na wanakadiria kuwa hali hiyo itaendelea pia mwaka huu wa 2023. Katika ripoti mpya iliyochapishwa siku ya Jumanne, BFV imesema Urusi imekuwa ikionyesha nia ya kuzidisha kampeni za upotoshaji. Kwa upande wa China pia inatajwa kuwa mmoja wa wahusika wakuu, na katika operesheni za kijasusi nchini Ujerumani, China imekuwa ikifanya taratibu zake za kukagua viwanda na kupata taarifa nyeti kuhusu viwanda huko Ujerumani. Ripoti hiyo pia imebaini kuwa katika siku zijazo kunaweza kukatarajiwa operesheni zaidi na za siri za kijasusi pamoja na mashambulizi ya kimtandao kutoka kwa Urusi, na kuongezeka kuwa mashambulizi hayo ya kimtandao mara nyingi kulenga kupata taarifa, lakini pia yanaweza kuwa ya hujuma au kutumikia madhumuni husika kwa aina fulani ya ushawishi. Waziri wa mambo ya ndani wa Ujerumani Nancy Faeser Ameandika katika dibaji ya ripoti hiyo kuwa vita vya Urusi dhidi ya Ukraine vinamaanisha pia mabadiliko katika sera za usalama wa ndani, hasa wakati huu wa vita ambapo uongozi wa ikulu ya Urusi ya Kremlin unategemea mno ripoti zake za kijasusi. Rais wa BFV Thomas Haldenwang ameongeza kuwa ripoti ya BFV kwa mara nyingine tena inaangazia hatari kwa usalama wa ndani wa Ujerumani kutokana na vitendo vya ujasusi, harakati za mtandaoni na majaribio ya idara za kijasusi za kigeni kujaribu kuwa na ushawishi, vitendo ambavyo vimekuwa vya kisasa zaidi na vigumu kuzuilika. Harakati za China hata hivyo zinalenga hasa kukusanya taarifa kuhusu sekta ya viwanda Ujerumani, lakini taasisi ya kisayansi na kijeshi. Ripoti hiyo imeendelea kusema kuwa mnamo mwaka wa 2022 watu wanaoshukiwa kuwa wahusika wa serikali ya China waliendelea kufanya mashambulizi ya mtandaoni dhidi ya wafanyabiashara, mashirika ya serikali na watu binafsi, na pia dhidi ya taasisi za kisiasa. Ripoti ya BFV pia imebaini kuongezeka kwa idadi ya wafuasi wa siasa kali za mrengo wa kulia nchini Ujerumani, na idadi hiyo sasa imefikia watu 38,800 kutoka 33,900 mwaka 2021, huku kati yao 14,000 wakionekana kuwa na mwelekeo wa vurugu. Shirika hilo pia limebaini kuwa vuguvugu la mrengo wa kulia limebadili mfumo wao wa sasa, linadhamirisha misimamo yao hadharani. Mwanzoni mwa mwaka 2022, ripoti iligundua kuwa watu wa mrengo mkali wa kulia walikuwa wakichochea maandamano dhidi ya hatua za kupambana na Uviko 19, lakini pia baada ya Februari 2022 kuzuka kwa vita huko nchini Ukraine, baadhi ya watu walikuwa wakipinga nchi ya Ujerumani kwanza kujiondoa ama kuweka vikwazo kwa Urusi juu ya mafuta pamoja na gesi kupitia mabomba ya Nord Stream, lakini pia dhidi ya kupeleka fedha pamoja na majeshi na silaha huko nchini Ukraine. Mwishoni mwa mwaka jana, watu wa mrengo wa kulia walikuwa na matumaini ya kuamsha hisia za upinzani kwa kuhusisha kitendo cha Ujerumani kutoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine na mzozo wa nishati nchini humo. Mara tu baada ya azma hiyo kushindwa kupata uungwaji mkono wa umma, BFV imesema vuguvugu la mrengo wa kulia kwa mara nyingine tena lilikuwa na matumaini ya kuchochea hisia za umma kwa kupinga suala la wahamiaji. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hizo ni hisia za watu wa Ujerumani, hasa shirika lao la ujasusi wa ndani ambalo linaamini kumekuwa na operesheni za kijasusi ambazo zinafanywa na Urusi pamoja na Uchina, ambapo wakati huu nchi hiyo inaamini kutokana na vita nchini Ukraine ni wazi pengine Urusi inafanya vuguvugu zote hizo ama vurugu zote hizo kwa ajili tu ya kujitetea ili tu Ujerumani isipeleke silaha huko nchini Ukraine. Lakini pia wanaamini ni wakati sahihi wa kuweza kupambana na wote hao ambao wanahusika na namna ambavyo wanafanya huko nchini Ujerumani.